Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, leo hii hapa ni siku ya kuzaliwa kwa msanii Rayvanny Vanny Boy. Tumeweza kuona watu mbalimbali wakiweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Ni jambo jema kwake, kwani ameweza kuongeza mwaka mwingine, na miongoni mwa watu ambao wameweza kumuishi heri ya siku ya kuzaliwa na imekuwa gumzo sana ni Lukamba, miongoni mwa watu ambao this time inasemekana kwamba hayuko WCB Wasafi. Kumekuwa na story nyingi sana na kile ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa yeye kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy imeweza kuzua maswali mengi, lakini pia kile ambacho ameweza kukifanya baby mama wake na mwongelea Faima ni miongoni mwa vitu ambavyo pia basi vimetrend kinoma noma, na kile ambacho Rayvanny ameweza kujibu by the way ni miongoni mwa story kubwa sana. Pia ninacho kile ambacho ameweza kukieleza Babu Tale kuhusiana na Rayvanny kuweza kuondoka WCB Wasafi. Kwa hiyo usiondoke, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, lakini pia dondosha comment yako hapo chini below kwenye comment section kama ishara kuweza kumtakia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy heri ya siku kuzaliwa. Utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Go by the name Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Back in business, back in story ni kwamba leo hii hapa tunafahamu kuwa ni tarehe 22 mwezi wa 8, ni siku ambayo Rayvanny Vanny Boy CEO wa Next Level Music anaweza kusherehekea siku ya kuzaliwa. By the way, nimeweza kuona kupitia Wikipedia wameweza kuniambia kwamba siku ya leo basi Rayvanny ameweza kutimiza miaka 29. Inasemekana kwamba ameweza kuzaliwa Agosti 22 mwaka 1993. By the way, jina lake halisi ni Rayvanny Shaban Mwakyusa. Tumeweza kuona siku ya jana kuna taarifa ambayo tumekusogezea muda sio mrefu kuhusiana na Rayvanny kuwa miongoni mwa wasanii 20 pekee kutokea Afrika ambao wanafanya vizuri nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika kutokana na Forbes ya Afrika ambao wameweza kuandika. So miongoni mwa watu ambao wameweza kumtakia heri ya siku kuzaliwa Rayvanny Vanny Boy ni mtu mzima Lukamba. Lukamba ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao wameweza kuposti picha ya Rayvanny ya zamani. Yani nikiongelea picha ya zamani, nadhani hii ilikuwa ni Clouds FM kwenye siku ambayo nyuma kidogo basi WCB wameenda Clouds na vitu kama hivyo. Lukamba aliweza kuposti picha hii na kuweza kusema life, akacheka kinoma noma. Akasema pia happy birthday Vanny Boy Chui Rayvanny, na chini comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu mbalimbali wanasema kwamba happy birthday Rayvanny, na mkubali Rayvanny damu yake. Lukamba hapo alikuwa bado chali mdogo kinoma noma, lakini pia wengine wanasema kweli ni haki ya Nasibu ama Chibu kuweza kudai shukrani yake kwa sababu ameweza kuwatoa mbali kinoma noma. Huyu anaitwa Ali Midoke, lakini pia kuna huyu ambaye anasema Lukateshi plus Next Level Music, lakini pia mwingine anasema mwamba mmetoka mbali kinoma, da Rayvanny noma kweli. Lakini pia nimeweza huyu hapa anasema kwa hiyo mmeamua kuungana baada ya kuweza kumkimbia Simba, hongera sana Rayvanny, happy birthday kwako. Lakini pia miongoni mwa watu ambao waliweza pia kumtakia heri ya siku kuzaliwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy leo kwenye siku ya kuzaliwa ni msanii wake Mac Voice, ambaye naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuposti picha ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kupitia Instagram yake masaa machache yaliyopita na kusindikiza na caption ambayo anasema kwamba more life boss, ishi miaka mingi sana, happy birthday Chui Rayvanny, president Next Level Music. Lakini pia chini nikaweza kuona comment ni nyingi, nitashuka nazo baadaye. Lakini pia Next Level wenyewe record label ambayo anaimiliki mtu mzima Rayvanny Vanny Boy wamekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kumtakia pia heri ya siku kuzaliwa na kumwambia kwamba new age, new milestone, new living of grace and success, our president the international artist is born today with honorable greatness in the music industry. Wakasema pia the one and only Chui Rayvanny, may you live longer na mambo kama hayo. By the way, comment ni nyingi sana na jinsi ambavyo wanakimaanisha hapo, wamemtakia heri ya siku kuzaliwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy na kumwambia kwamba leo hii ameweza kuongeza mwaka mwingine, lakini pia wanamtakia mafanikio kibao. Ni rais wa record label hii hapa. Pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri international, kama vile ambavyo tumeweza kuona taarifa yake kuhusiana na Forbes kuweza kumwandika kama wasanii 20 kutokea kwenye bara la Afrika ambao wanafanya poa. So kama hiyo haitoshi, basi tukaweza kuona speaking of Next Level Music, hapa katikati kumekuwa na story nyingi sana. Tumeweza kuona watu mbalimbali wakijua kwamba Rayvanny baada ya kuweza kutangaza kwamba hayuko tena WCB, ni independent artist, basi mambo kama hayo yakawa yameweza kukamilika na vitu kama hivyo. Ila leo hii hapa kuna habari nimekutana nayo ambayo ilifanyika jana kwenye Big Sunday Live. Tunafahamu kuhusiana na kipindi cha Big Sunday Live ambacho kinapatikana Wasafi TV, kiongozwa na kina Lil Ommy, Ami Girls, lakini pia Remshana. Ni miongoni mwa kipindi ambacho Babu Tale alikuwa guest pale na akaweza kuzungumzia ile swala la Rayvanny pamoja na WCB na kusema kuhusiana na Rayvanny ni kuna mambo ambayo hayajakamilika vizuri. By the way, wanasema kwamba Rayvanny na WCB bado mambo hayajakamilika, na meneja huyo wa WCB Wasafi Babu Tale amesema Rayvanny bado anaendelea kukamilisha mchakato wa kuachana na lebo hiyo na kilichobaki sasa ni kununua hisa zake tu. Inasemekana kwamba nafasi ya kununua hisa zake kwao bado ziko wazi na ikikamilisha hilo basi anakuwa ni msanii huru kabisa. Ila mpaka this time kuna mambo ambayo tumeweza kuyaona tayari anaonyesha kwamba Rayvanny yuko huru. Kuna jinsi ambavyo tulikuwa tunaweza kuona anapiga show zake independent, the way ambavyo anaweza kuonekana huku na huku, lakini mambo kwa katikati ni mengi, kunaonekana kama kuna kaukakasi fulani kwa sababu stories zilikuwa ni nyingi kwamba kuna mambo ya BASATA na vitu kama hivyo. So this time inasemekana kwamba kuna mambo ambayo Rayvanny atakuwa aweze kuyamaliza ili aweze kuwa free independent. By the way, mpaka this time sijaweza kuona kama Kuna kwaro ama kuna ubaya kati ya WCB pamoja na Rayvanny Vanny Boy ama Next Level Music, kwa sababu siku ya jana kati naweza kusogezea ile habari kuhusiana na Rayvanny pamoja na Diamond kuweza kuwekwa kwenye listi ya Forbes Africa miongoni mwa wasanii 20 ambao wanafanya vizuri ndani ya bara la Afrika na nje ya Afrika. Ile taarifa pia Wasafi waliweza kuiposti, WCB Wasafi Record Label ambayo ilikuwa imeweza kumsaini Rayvanny Vanny Boy Chui na kuweza kumtagi kwa namna moja ama nyingine, ni kitu kizuri. So ukiachia mbali hiyo, nimeweza kuona vile ambavyo basi leo ni siku ya birthday ya mtu mzima Rayvanny. By the way, tusubiri kuweza kuona nini ambacho kita happen. Nimeweza kuona miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kuweza kuonekana watafanya nini basi kwenye hii siku muhimu kabisa ya Rayvanny ni baby mama wake, mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny kwa muda mrefu, ikawa inasemekana waligombana hapa katikati. Tuliweza kuona masuala ya Paula Kajala na vitu kama hivyo, lakini pia haikutosha, watu wakawa wameweza kutupa jicho la mbali zaidi wakitamani kuweza kujua basi leo hii basi atafanya nini basi Faima, kwa sababu kuna story hapa katikati kwamba Rayvanny na Faima watakuwa wameweza kurudiana na vitu kama hivyo. By the way, nimependa sana kile ambacho kimetokea. Mpaka this time nimepita kwenye ukurasa wa Faima hajaposti chochote, lakini kupitia page ya mtoto wake Jaydan, by the way, ambaye mtoto huyu ni wa kwake pamoja na Rayvanny, nimeweza kuona ameposti picha ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa kwenye birthday ya mwanae huyu Jaydan ambayo ilifanyika mwaka huu akati anatimiza miaka 5, na kuisindikiza na maneno ambayo anasema kwamba happy birthday my king, heri ya siku kuzaliwa mfalme wangu Rayvanny, more blessing, na kumtakia baraka tele kinoma noma. By the way, nimeweza kuona Rayvanny ameacha comment yake hapa, akaweka hashtag chui na kuweka chui chui tatu, yani emoji za chui chui tatu na fire fire tatu. Kwa hiyo hii imekuwa ni miongoni mwa comment ambayo imepata reply nyingi sana. Watu mbalimbali wamekuja hapa pia kumuishi Rayvanny na kumtakia heri ya siku kuzaliwa kwa namna tofauti, na wengine wakiwa wanaweza kusema wanawapenda sana kuweza kuona wawili hawa wakiwa pamoja na the way ambavyo wanasapotiana na vitu kama hivyo ni kitu kizuri. Watu wameenjoy by the way kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimependa sana kuweza kuona wanasapotiana. Unajua wazazi ni kama vile tunavyoweza kuona mnakuwa mnalea watoto kama vile Zari na Mondi na mambo kama hayo. Kitu kizuri sana. By the way, naweza kusema inapendeza kinoma noma, ni kitu kizuri kama ambavyo tumeweza kuona. Lakini pia wakati nataka ku sign out hapa, producer wangu MK ananiambia kwamba nipite kwenye page ya Paula Kajala niweze kujua amefanya nini. So nikaona so kesi, nimeingia IG hapa kwa Paula Kajala, tunafahamu kuhusiana na vile ambavyo ilikuwa kuhusiana na Paula na Rayvanny na vitu kama hivyo. Nimefika hapa chini sijaona post yoyote ya Rayvanny, hakuna chochote ambacho ameweza kukiongelea kuhusiana na birthday ya Rayvanny. By the way, tunaona kama vile wamemutiana fulani hivi, inasemekana hawako tena kwenye hiyo relation ambayo ilikuwa inasemekana ipo, kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye page hata ya Paula picha za Rayvanny hazionekani tena na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo hii hapa ni siku ya kuzaliwa kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui, the CEO of Next Level Music, lakini pia miongoni mwa watu ambao wanafanya mengi makubwa katika industry ya Bongo Flava. Muziki wake unapendwa kinoma noma, anafanya kazi nzuri. Sisi kama TMTV lakini pia Mwendokasi TV kwa pamoja tunaweza kumtakia heri ya siku kuzaliwa Rayvanny Vanny Boy. Na wewe pia kama ni miongoni mwa watu ambao unamkubali kinoma noma, ni miongoni mwa wasanii ambao wanakukosha kwa muziki wake ama kwa lifestyle ambayo anaishi na mengine mengi ambayo unayapenda kutoka kwake, mwachie comment yako nzuri ya kuweza kumtakia heri ya siku kuzaliwa, utakuwa umetisha kinoma noma. Gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV na TMTV. Sina la ziada, till next time, bye bye, ciao, boom.